A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, leo katika video hii nimekuja kumjibu mchungaji Mwalimu Chaka wa Musa. Mwalimu Chaka wa Musa aliwauliza swali Sheikh Yusuf Ad-Diwani Al-Ghazali na Sheikh Muhammad Bachu baada ya kuwa amefuatilia mdahalo unaohusu vigawanyo vya tauhidi kwa kina. Mwalimu Chaka wa Musa akaja akagundua kumbe neno Allah linakubali at-tasrif, na kama linakubali tasrif manake lina mzizi wake wa asili wa neno. Kwa hiyo linaweza likatoholewa likafika katika jamu, yaani wingi. Na kwa kutumia Sheikh At-Tarihi katika kitabu cha Majma'ul Bahraini anasema kwa maana hiyo basi neno Allah linaweza kutumika vile vile hata kwa wasiokuwa Waislamu, mtazamo ambao hakuna mwanachuoni hata mmoja katika wafasiri wa Qur'anul Karim aliyekuja kutafsiri kwa namna hiyo. Kwa hiyo Mwalimu Chaka wa Musa akasema basi kwa mfumo huo basi hata katika kitabu al-Muqaddas Allah pia neno hilo lipo, kwa maana ikiwa na maana ya muabudiwa. Lakini Mungu katika Biblia alijitaja jina lake akasema ana Yahwe. Hivyo basi akatabasamu, alafu akasema Wakristo wanamjua Mungu wao, lakini Waislamu mpaka leo hawamjui Mungu wao, hawajui jina la Mungu wao. Hivyo akasema naomba nipewe majibu kutoka katika Qur'ani, Mungu wa Qur'ani kajiitaje jina lake? Swali ambalo linamaliza baadhi ya siku, majibu hamna. Kwa hiyo mimi nastahiki kulijibu kwa sababu swali hili limegusa Uislamu, kwa lazima tulijibu, siwezi kulikalia kimya. Nadhani itakuwa akina Sheikh Muhammad Bachu pamoja na Sheikh Yusuf Diwani hii klipu hawajaiona, au pengine wameiona lakini wako katika ishtighali ya hali ya juu sana, kwa hiyo wanashindwa kutoa majibu. Kwa hiyo mimi ambaye nipo free, wacha niweze kutoa haya majibu kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla sijaenda kutoa jibu, narejea tena neno Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'anul Karim hakuna mfasiri hata mmoja aliyekuja kusema Allah ndani ya Qur'ani si Mwenyezi Mungu, na wala hakuna mfasiri aliyewahi kusema kwamba Allah yaweza kutumika kwa miungu wengine. Na ndio maana hata Sheikh Yusuf Ad-Diwani Al-Ghazali dalili yake ni kitabu kimoja tu, na hicho kitabu ni dictionary, sio kwamba ni kitabu tafsiri al-Quran. Ni dictionary, ni kamusi. Kwa twende zetu sasa, tuseme kwa kifua kikubwa na kipana na sauti ya juu ya kwamba hatuongei tu na Tanzania, tunaongea na ulimwengu mzima, ya kwamba tangia dunia iumbwe hakujawahi kupatikana neno Allah katika aya za Qur'anul Karim, kitabu kitakatifu, eti ina maana ya Mungu mwingine. Ulimwengu mzima, kama yupo ambaye anayemfasiri kajafasiri hivi kama anavyosema Sheikh Yusuf Ad-Diwani Al-Ghazali, basi atuletee. Na ni kufru kubwa na ni ushirikina kuchukua neno Allah ukampa asiyekuwa Allah.
Hii ndiyo itifaq ya wanazuoni, ijmaa, wanachuoni wanakubaliana hivyo. Tutoke hapo sasa tuje tumjibu Mwalimu Chaka wa Musa. Mwalimu Chaka wa Musa, kakaangu, kwanza kabisa ni lazima tujue neno Yehova lina maana gani. Hakuna neno lisilokuwa na maana, kwa sababu neno Yehova inaonekana kwamba ni neno lililotafsiriwa kutoka kwenye asili ya neno fulani. Kwa hiyo litakuwa lina maana katika lugha hiyo. Na nasema hili kwa sababu neno Yehova halikuwahi kuonekana katika tafsiri za Biblia zile za mwanzo mwanzo. Mfano, katika Biblia ya Septuagint ya karne ya 3 KK, neno hili wanasema wana historia halijawahi kuonekana neno Yehova. Lakini pia katika Biblia iliyoandikwa na John Wycliffe ya mwaka 1382 vile vile neno hili halijawahi kuonekana kwa mujibu wa wanahistoria. Isipokuwa neno hili laonekana lilianza kutumika mwanzoni mwa karne ya 16, yaani kati ya karne ya 16 na 15. Na kwa ushahidi wa wanahistoria wanasema katika tafsiri ya Biblia ya Tyndale iliyoandikwa na William Tyndale ya mwaka 1526 ndio neno hilo lilianza kuonekana. Na pia katika Biblia tafsiri ya King James Version ya KJV neno hilo ndio lilianza kuonekana pia katika wimbo wa Psalms 83:18. Kwa hiyo kumbe ala tunapata kwamba neno Yehova hapo asili halikuwepo, lakini limekuja kuwepo baada ya kufanyiwa tafsiri. Na hata we mwenyewe pia Mwalimu Chaka wa Musa umelisoma katika hiyo Biblia ya tafsiri ya Kiarabu kwa maana ya neno Yahwe. Na kihistoria yaonekana kwamba Mayahudi neno hili Yahwe ndio waliokuwa wakilitumia, kwa maana Yahwe ni neno la Kiebrania. Katika kitabu cha God's Name Yahweh o Jehovah kilichoandikwa na Nathan Stone anatuelezea haya. Kitabu hichi kinaelezea mnyumbuliko wa neno Yehova kutoka kwenye asili yake ya Yahwe, neno la Kiebrania. Je, limekwenda vipi mpaka likapatikana, lakini vile vile pia lina maana gani? Tumwangalie vizuri. Nathan Stone anasema hivi: the name Yahweh derived from the Hebrew Tetragrammaton Yahweh. Anasema the name Yahweh, jina Yahweh ambalo ndiyo jina lilotumika na Mayahudi kuwa ni Mungu, derived from the Hebrew Tetragrammaton, kwamba limetoholewa kutoka kwenye lugha ya Kiebrania kwa njia ya Tetragrammaton. Nadhani kakangu Mwalimu Chaka wa Musa ni msomi, sina haja ya kuchambua sana. Kwa hiyo Yahweh represents the eternal self-existent nature of God. Anasema neno Yahweh huwakilisha ujitegemezi wa asili ya Mungu. Ujitegemezi wa asili ya Mungu. Na alifasiri maneno haya ya Kiswahili alisema, yaani maana Yahwe ni anayejitegemea, maanake anajitosheleza. Lakini pia mtunzi wa kitabu cha God's Name Yahweh o Jehovah ambaye ni Nathan Stone anasema it speaks to the one who is, who was and who will be always. Sorry, inasema it speaks to the one who is, who was and who will always be. Yaani maana yake ni nini? Ni wa milele. Jina hili linajielezea kwa maana lina maana ya yule ambaye ni wa milele, who is, who was and who will always be. Alikuwa na ataendelea kuwepo, yani wa milele. Lakini pia sasa anasema Mtunzi huyu Nathan Stone, Jehovah, though a later adaptation of the original Yahweh, carries the same profound meaning, the God who causes all things to exist. Anasema Jehova japokuwa lilikuja baadaye katika matumizi, sawa, lakini kutoka kwenye uhalisia wa neno Yahweh bado litabeba same profound meaning, litabeba maana ile ile ya kina ambayo ni the God who causes all things, Mungu ambaye amesababisha kila kitu kuwepo. Kwa hiyo kumbe Yehova imebeba maana kuu tatu kwa mujibu wa Nathan Stone. Maana ya kwanza ni yule anayejitegemea, anajitosheleza kwa kila kitu. Maana ya pili ni yule anayesababisha ulimwengu, na maana ya tatu maana yake ni yule wa milele. Sasa hapa tunaweza tukakwambia, je, ndani ya Qur'anul Karim Mwenyezi Mungu amejiitaje jina lake? Na je, litakuwa na maana hiyo hiyo? Kama ulimsikiliza Sheikh Muhammad Bachu alisema Allahu ni ismun jami'un li sifatihi lkamaliya, yani Allah ni neno lililokusanya sifa zake zote za ukamilifu. Katika sifa za ukamilifu tukisema hapa tukichukua kwamba the God who causes all things to the exist, kwamba ni Mungu ambaye amesababisha kila kitu katika ulimwengu, tunapata katika Suratul Hashr aya 24, Allah anasema huwal khaliqul bari'ul musawwir, yeye Allah huwa Allahu ni Mwenyezi Mungu ambaye al-Khaliqu ni muumbaji, al-Bari'ul Musawwir ana sifa Mwenyezi Mungu ya kukitia sura kila kitu. Huyo ndiye Allah kwa tafsiri ya neno Yehova kwamba ni the God who causes all things to exist. Tukija kwenye neno la Al-Ghaniyu, yani Allah anajitosheleza, ndiyo Yehova kwa maana anayejitegemea. Lakini nyingine wa milele ni katika Suratul Baqara aya 255, Mwenyezi Mungu amejinadi akasema Al-Hayyul Qayyum, yeye yu hai na yeye ndiye anayekisimamia kila kitu. Kwa hiyo ala, kumbe Mwalimu Chaka wa Musa sasa unapata maana ya kwamba maana za neno Yehova ndizo ambazo ndio maana za majina ya Mwenyezi Mungu katika Qur'anul Karim. Lakini pia neno Yehova imebeba kama vile tukisema Allah kwamba sifa zote za ukamilifu ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndio muumbaji mwenye kuendesha kila kitu. Yeye ndio mwenye kuabudiwa na anastahili kuabudiwa kabisa, stahiki yeyote, na yeye hafanani na yeyote. Kwa hiyo Yehova halijawa jina kama jina, bali ni neno lililotoholewa kutoka kwenye maana ya jina fulani ndio likapatikana hilo. Kama unavyoona neno Allah, ile alif na lam uliigusa pale wakati unazungumza kwamba watu wa Kiarabu wanasema alif na lam ile ya mwanzo ni the definite article. Kama ukisema the book, the house, the cat, the bicycle, manake ni kitu maalum kinachojulikana kwa sifa hizo tu. Tofauti ukisema a cat, a book, a house, Waarabu wanasema ni nakra. Ni sasa useme nini? Qittatun, afu kasema alqittatu. Kwa alqittatu imebeba the definite article kwa maana ina taarif, lakini qittatun ni nakra kwa maana ni kitu chochote, ni paka yeyote. Kwa hapa tukisema ilahun, ilahun, Anaweza kuwa Mungu yeyote, lakini tukisema Allahu hawezi kuwa tena Mungu yeyote isipokuwa ni huyu ambaye anaumiliki ulimwengu, ni huyu ambaye anastahili kuabudiwa, ni huyu ambaye hana sifa ya mapungufu au sifa za kufanana na viumbe wake, hana. Kwa Yehova ilivyotumika katika Biblia ni sawa na neno Allah lilivyotumika katika Qur'anul Karim. Kwa kakaangu mchungaji Mwalimu Chaka wa Musa, na kulingania, fanya tafiti vizuri. Uislamu ni dini iliyokamilika kabisa. Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo na kukamilishieni dini yenu, kwa maana ya kwamba Uislamu ni dini iliyokamilika. Sasa Mwalimu Chaka wa Musa, na mimi nikuulize vile vile utusaidie. Katika Qur'ani tumeambiwa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina, ya kwamba leo nimekukamilishieni dini yenu, lakini nimetimiliza juu yenu neema yangu, halafu nimeridhia Uislamu kuwa ndiyo dini. Hebu na wewe tusaidie katika Biblia ya kwamba Ukristo ni dini iliyokamilika na neema zilizotimia, na Mwenyezi Mungu ameridhia kuwa Ukristo ndiyo dini. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil.